Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan wa hidayatan wa nuran lil alamin, wa ala ali baitihi masha'il al-huda wa masabih ad-duja, wa ala ashabihi al-atqiya muballighi wahyi as-samaa, wa ala man tabi'a hudahum ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwendelezo wa kuwazungumza khairul bariya, waja wema, waja ambao kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa wema katika kitabu chake kitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma huu, amewataja kwa uzuri katika mafundisho yake mema. Ahlu bait, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, familia pia imewataja kwa wema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maimamu wetu wakuu tunaowafuata katika masala ya kifiqhi, kiibada, tunatawadhaje, tunafungaje. Memsikia Sheikh Yahya hapa akitiririka juu ya akwali zao kuhusiana na masahaba. Kwa nini tunaleta nadwa hii, tunayazungumza haya? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu wameamua kuyazungumza maneno machafu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hatushindani sisi hatushindani wala hatumtafuti mshindi. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kipo wazi, Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi, historia, tarehe ya masahaba na waliokuja baada yao pamoja na watu wa nyumba ya Mtume ipo wazi. Ukiamua kuipindisha wewe kwa sababu tu umepewa bahasha, ni wewe, lakini tarehe itabakia pale pale na ukweli utabaki vile vile, hautobadilika. Wewe ndio utakayebadilika kwa njaa zako na tamaa zako. Jingine, wengi wetu katika sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, niseme Masuni, niseme Mashafii au Hanafi au Maliki au Hanbali, waliomo Afrika Mashariki hii bado wana kazi kubwa na wanapaswa kusoma na kujua historia japo kwa uchache tu ya mtiririko na mzunguko mzima wa kuanzia pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyofanya da'wa, alivyoozesha familia yake, alivyooa yeye, alivyopigana jihad mpaka akafariki, na masahaba waliomfuata na matabiin, angalau mpaka hapo hauwezi ukadanganywa na mjinga yoyote. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wamekuwa ni wafinyu katika hili jambo, ndio maana wanaitiwa vitu vidogo vidogo sana kisha wakadanganywa. Sisi hatushindani.
Swala la kusema kwamba mimi natoa milioni 5, acha milioni 5, toa bilioni 5 kwa atakayeonyesha kitabu ambacho kinazungumzia juu ya kulaaniwa masahaba, nitampa. Hiyo ni hadia yake milioni 5. Mimi nasema sema bilioni 5 kabla sijazungumza. Mwaka 2009 tulienda Moshi, tulikuwa na Sheikh Yahya, alikuwepo Sheikh Abdul Wahab Kimaro Moshi, na baadhi ya ikhwan wengine tuliongozana nao hapa. Walikuwepo vijana wa Kishia Moshi. Tumetoka hapa na vitabu vya kwao kwamba hivi sasa jamani, ninyi ndio watukanaji wakubwa, na ninyi ndio mnasema Qur'ani hii haiko salama, haijakamilika. Ninyi mnasema kuna mushafu mwingine, mnasema dini hii si salama. Vitabu vyenu hivi hapa. Jawabu lao lilikuwa dogo mno, ndio maana hata ukizungumza milioni 5 na bilioni 5 ni bure. Hivi si vyetu, hivi si vyetu hivi. Usulul Kafi hapana, si yetu. Taharifu alkitabu Rabbul Arbabi, yani vitabu vyao, sema hizi sio rejea zetu, wakavikataa. Kuna muhadhara tena, kuna mazungumzo tena, kama shaka si tuondoke, labda sana sana tuzungumze na ndugu zetu Waislamu waliokuja hapa, tubainishe ukweli wa haya mambo ni nini. Kwa hivyo wewe unaweza ukajinoa hapa na vitabu vyako ukasema naenda kumpelekea bwana, ambia hiki sicho, hiki sicho, ili mwisho wa siku uonekane wewe si hatushindani, lakini uonekane kwamba huna ulichokileta na milioni 5 zake tabaki nazo. Si hatuhitaji milioni 5, si tunahitaji dini. Hatuhitaji milioni 5, tunahitaji dini, lakini watu wawe wa kweli. Akweli hamna, kuna kweli. Kwa sio kahangaika sana, mwisho wa siku naambia huyu sio mwenyewe. Kwa bidii yote hii, sio. Sasa lazimisha nimekwambia sio. Ndugu zangu, kwa uchache mimi nataka nizungumze tu juu ya marwiyat ahlul bait fi fadli sahaba. Huenda wakati mwingine inaonekana, na ndivyo inavyozungumzwa, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kufariki waliritadi wote, walibakia wachache sana, watatu: Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi na Miqdad. Hao wengine wote hakuna. Ina maana hapo hata Abubakar humuoni, Umar humuoni, Uthman kadhalika humuoni, na wengineo pia hawapo. Kwa hiyo hata wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hawapo. Kuna dini tena hapo? Dini yetu iko kwa masahaba, kitabu kipo Qur'an, hadithi za Mtume zipo, lakini sisi hatukuishi zama hizo, tunapokea kutoka kwao. Tukiwakataa hawa tufe, hatuna cha kubakia katika mgongo wa ardhi. Kwa hivyo hujengwa mazingira kwamba masahaba hawa hawakuwapenda kabisa watu wa nyumba ya Mtume, waliritaji wote. Na hata siku alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, akina Abubakari na Umar na Uthmani na wengineo walikaa wakaamua kutengeneza mkakati wao ili wampe majukumu na ukhalifa Abubakar wala sio Ali. Na mpaka ikazungumzwa kwamba Ali ameburutwa kama vile mtu anavyoburuta mnyama aliyekufa, eti anapelekwa akambai, akampe mkono wa utiifu Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Maneno ya uongo wa wazi kweupe. Hivi tukiachilia mbali tu kwamba wao wana upendo baina yao, basi hata binadamu pia hawana ubinadamu tu pia hakuna. Hapana, si kweli. Ukirejea katika tarehe Zama zake yeye Ali zilipofikia za kwamba hivi sasa ndio muda, hatuna mtu mwingine katika mgongo wa ardhi ambaye anaweza akaichukua khilafa ya umma isipokuwa ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Zilipita siku 6 na bembelezwa na hataki. Majukumu mazito, hataki. Sasa Ahlubaiti, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawazungumzaje masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna watu wana khiana. Kumbuka Al-Hussein wakati anakwenda Iraq Kufa, baada ya kuambia na watu wa Kufa Iraq, njoo sisi tutakupa bai'a, utakuwa ni khalifa, ni kiongozi, ni mtawala wa umma. Akaanza msafara kuelekea Kufa. Lakini vijana wa masahaba akina Abadila wale Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud wakamfuata nyuma mwendo wa masiku matatu, wakamdiriki, rudi, hawa watu si wa kweli. Nimeazimia jambo, wacha niende, Allah ni hakimu, atajua. Gurupu lililomwahidi zaidi ya watu 500, lakini mpaka nafika wamebakia sijui ni watu 30, sijui ni 100. Khiana, si wa kweli. Wamemuita kisha wakamuua. Hakuwaona watu waliotoka Madina wala Maka, walikuwa kule kule Kufa. Mambo kama haya pia Ali radhiyallahu anhu aliyaona kwa watu wa Kufa katika hotuba yake iliyopo katika kitabu maarufu cha Nahjul Balagha ukurasa namba 143. Hotuba hii iko pia katika Usulul Kafi mujalladi wa pili ukurasa 236. Imo kadhalika katika kitabu maarufu Biharul Anwar cha kwao mujalladi wa 66 ukurasa 307. Hotuba hizi za Ali zimepokelewa katika riwaya nyingi nyingi tofauti, na hichi ndicho kitabu kilichonasibishwa hotuba zake maalumu nzito. Sisi hatuzitani, hatusemi kwamba sio sahihi, tunasema ni sahihi, na ndio maana tunatolea ushahidi katika kitabu hicho kwamba ni sahihi, labda wazikatae wao kama ilivyo ada kwamba sio sahihi. Akasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fama ra'a ahadan yushbihuhum minkum, nimekwisha waona masahaba, nimeishi nao wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini sijaona yeyote katika ninyi ambaye naweza kumfananisha na wale masahaba kwa ukweli wao, kwa upole wao na hakika yao, wakiahidi jambo wanalitekeleza. Maana nyinyi naona kama mnayumba kama mti, siwaelewi. Laqad kanu yusbihuna shu'than ghubaran, walikuwa wakiamka asubuhi nywele zao tim tim, miili yao ina vumbi, hawajali wamelala wapi, usiku umeishia wapi, lakini wanajali kwamba wamo kwenye ibada. Waqad batu sujadan wa qiyaman, usiku umewadiriki ile hali ya kuwa wamo kwenye sujudi, wengine wamesimama wanambembeleza Mola wao Allah azza wa jalla. Ndivyo walivyokuwa masahaba na ndivyo nilivyowaona. Ama ninyi na mashaka. Yurawihuna baina jibahihim, yani mapumziko yao ni kule tu kupumzika kupitia paji lake la uso pale anapokuwa yuko kwenye sujudu, ndiko mahali anapopumzikia, sio kwa kulala, anapumzika kwenye sujudu. Wayaqifuna ala mithli aljamri min dhikri maadihim, wakikumbuka marejeo yao, tutarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasimama mfano wa aliyesimama kwenye kaa la moto, halimpi amani, anaikumbuka siku yake ya mwisho.
Hawa ndio walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaanna baina a'yunihim rukab al-ma'az, na katika lugha pia rukab al-mi'za min tuli sujudihim, kana kwamba ukiwatazama kwenye mapaji yao ya uso kutokana na wingi wa kusujudi, katikati ya paji lake la uso pana weusi kama unavyouona weusi katika muundi wa mbuzi, kwenye goti la mbuzi, ule weusi, mbuzi unajua magoti anatumia sana katika shughuli zake, ule weusi na kule kusinyaa kwa lile goti, ndivyo unavyoiona athari ya sujudi kwenye uso wa sahaba. Idha dhukira Allah hamalat a'yunuhum hatta tabulla, wanapotajiwa ahkam, aya, Allah anawataka nini kwao, machozi yanamiminika kutoka katika macho yao mpaka yanaloanisha vifua vyao. Wamadu kama yamidu shajaru yawma rihi alasif, asubuhi wakiamka na hali waliokuwa nayo utawaona wameinama, wanayokumbukia yale usiku, kama vile ni mfano, ni tashbihi tu, kama vile unavyoweza kuona mti unavyopindwa na upepo wakati wa kimbunga kikali au upepo mkali. Huu ni mfano anafananisha msemaji ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa nini wanakuwa hivyo? Khaufan min al-iqab wa rajaan lithawab, wanachelea, wanaogopea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na muda huo huo pia wanatarajia malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ukisema kwamba maneno haya Ali si ya kweli, yamo kwenye kitabu Nahjul Balagha kinachonasibishwa, hutuba zote hizi ni za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ukikataa hili, ziko hujja zaidi ya mamia za Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wakiwazungumzia kwa wema sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyingi. Hata wale ambao ni maimamu wakubwa wanaotegemewa, Al-Imamu Sadiq rahimahullahu ta'ala alayhi anasema, akinukuu kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kwamba Ali anawaambia, usikum bi ashabi nabiyikum la tasubbuhum, na kuhusieni kuhusu masahaba wa mtume wenu. Ukiweka nukta tu hapa, huyu ndiye yule ambaye anazungumzwa kwamba alifungwa kamba shingoni, anaitwa apelekwe kwa Abubakar, alafu muda huo huo tena anawaambia na kuhusieni kuhusu masahaba wa mtume wenu. Hamuoni jamani, vitu vinagongana kichwani hapa, havikubaliani. Unatuhusia nini ewe Ali? La tasubbuhum, msithubutu kuwatukana. Hawa ndio wale ambao alladhina lam yuhdithu ba'dahu hadathan, hawakuzua baada ya mtume kuleta mambo ya bidaa bidaa, hawakufanya hivyo. Walam yu'wu muhdithan, hawakumuenzi, hawakumuhifadhi, hawakumpa himaya mzushi katika dini. Hawa ndio masahaba wa mtume. Fa inna rasulallahi awsa bihimul khair, mtume alihusia kheri kwa hawa, kuwatendea kheri, kuwaamini, kuwasikiliza hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yamo katika kitabu maarufu Biharul Anwar, mjalada wa 22 ukurasa 305. Katika Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yupo As-Sayyid Muhammad ibn al-Hanafiya, kuna yake hiyo, kunia yake hiyo. Muhammad Ibn al-Hanafiya ni ndugu na Hasan na Hussein. Kwa hivyo na yeye pia ni mtoto Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Qala, anasema hivi, qultu li abi, nilisema siku moja kumwambia au kumuuliza baba yangu ambaye ni Ali, ayu nasi khairin ba'da rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hivi ni nani bora ewe baba baada ya mtume? Mbora ni nani katika mgongo wa ardhi hii? Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu. Huyo ni Ali anajibu kumwambia mwanawe mbora ni Abu Bakar. Qultu thumma man, nikamuuliza baba kisha nani? Qala thumma Umar radhiyallahu anhu, kisha Umar. Akasema wa khashitu an yaqula Uthman radhiyallahu anhu, nikahofia asije akamtaja Uthman akamweka daraja la pili hapa akamwacha Umar. Sio kwamba anahofia kwamba kuna ugomvi, anataka kwenda kwa ule mpangilio kwa sababu na yeye pia anaujua, sio mgeni nao. Alafu angalia sahawa, upole, huruma, mapenzi baina yao, kama alivyozungumza Abdullah ibn Mas'ud. Msikilize na Ali hapa anasema nini? Qultu thumma anta, mwana amwambia baba, nikasema kisha wewe ewe baba yangu, baada ya hawa wewe ni mbora katika watu katika mgongo wa ardhi. Jibu la Ali bin Abi Talib anasema hivi, ma ana illa rajulun min almuslimin, mimi si kitu, sina ubora wa hawa, mimi ni miongoni tu mwa Waislamu wa kawaida. Hataki kujikweza. Hata siku moja kuna mtu alifanya khisamu, anasema mimi nina madai kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Akaja akamkuta Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar akamwambia, ya Abul Hasan ijlis ma'a khasimika, hebu ewe baba Hasan kaa na mgomvi wako, msikilize anataka nini. Ali hajafurahishwa na kauli hii. Angalia, hajafurahishwa kwa sababu gani? Akamwambia, kanaitani amamahu bi Abil Hasan, umenipa kunya, umenipa jina la heshima mbele yake huyu bwana, na huenda nimemkosea, ndo anakuja kunidai, ndo anataka nimpe haki yake, kisha wewe unaniita mimi Abul Hasan, unanipa heshima hii kubwa mbele yake, kuonyesha kwamba hataki kuonekana kwamba yeye ni mbora zaidi. Huyu atazungumza nini? Ukishamwambia mtu baba fulani kwa heshima, si ataogopa kutoa malalamiko yake? Angalia walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha unakuja mtu anapandikiza vitu vya uongo uongo tu katikati ambavyo hata havina maana. Maneno haya ukirejea katika Sahihi al-Bukhari utakuta kwenye kitabu Fadhail Sahaba. Tunaendelea na maruyat Ahlul Bait. Imamu Muhammad al-Baqir alayhi rahmatullah akizungumza na wafuasi wake, jamaa zake, kwamba jamani, myafanye yale ambayo mmeniona mimi nikiyatenda na wengine wakiyatenda waliotutangulia, tuige yale ambayo tumewaona, tutoe fatwa kwa mujibu wa fatwa zao. Yale tuliyochukua sisi kwa kina Abubakar yaende hivyo hivyo, na waliokuja baada yao waende hivyo hivyo, na sisi tuyachukue kama yalivyo. Aliulizwa an jawaz hilyati saif, je, inajuzu kwa mtu kulipamba panga lake vizuri la kupigania hili, sio la kukatia nyama na miwa, la kupigania hili, inajuzu kulipamba vizuri ukaliwekea silva nzuri pembeni likapendeza? Muhammad al-Baqir al-Imam alayhi rahmatullah akasema naam, halla Abu Bakar, ndiyo inawezekana. Abu Bakar alifanya hivi. Naangalia fatwa za huko nyuma, Tunachukua kwa waliotutangulia. Alipamba panga lake. Halla Abubakar Siddiq saifahu bilfidda, alitumia silva kupamba panga lake. Faqal, yule muulizaji akamwambia, atakulu hadha, yani mimi nakuuliza juu ya jambo hili unanitajia habari ya Abubakar, na yeye alikwisha anza kujengwa fikra mbovu mbovu kuhusu Abubakar. Fawathaba al-imamu an makan, akaruka imamu akamrukia huyu bwana akaambia, naam as-siddiqu, naam as-siddiqu, faman lam yaqul lahu as-siddiq fala saddaqa Allahu alayhi au fala saddaqa Allahu qawlahu fi dunya wal akhirah. Ndio alifanya hivi Siddiq, ndio alifanya hivi Siddiq. Na yeyote yule ambaye hatotambua wala kumuita kwamba ni as-Siddiq, hakika Allah hatomsadikisha huyu msemaji wa hivi kauli yake duniani na akhera, utabakia kuwa mwongo tu na maana. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana ugomvi hata kidogo na familia ya Mtume. Wataanzaje? Ugomvi huu unakujaje? Abubakar binti yake kaolewa na Mtume, Umar hivyo hivyo, Uthmani kaoa kwa Mtume, wa kwanza kafa, wa pili pia kafa. Akaambia ningelikuwa na watatu pia ningelikuozesha. Kama angelikuwa anamchukia angesema maneno haya. Hakuna ugomvi, haupo aslan ugomvi. Kuna mapandikizi tu ya waongo wanawadanganya baadhi ya watu wasioelewa. Alafu kitu kingine cha ajabu pia cha kujiuliza, tilka ummatu qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Huo umma ulishapita, wakina Abubakar na Umar na Uthman walishamaliza ya kwao, wataenda kuulizwa juu ya kwao, wala hutoulizwa wewe kuhusu Abubakar hata siku moja abadan. Wala Abubakar hawezi kuja kuulizwa wewe mdengereko huko una kufuru yako, utakuja kuulizwa kuhusu habari ya kwako, anataka nini? Babu yako mwenyewe hujui alikuwa ni Muislamu ni kafiri, aje kuhusu wewe anataka nini? Wala hutaulizwa jambo kama hilo. Utosha wako ndio utakao kusumbua na kuhangaika vitu kama hivyo. Hawaulizi ya kwako wala wewe hutoulizwa ya kwako. Yamezungumzwa hapa si muda mrefu. Walichonyamaza wao nyamaza, mbona kuwa mbea? Ulikuwepo wewe? Unawashwa nini na maneno ambayo yakuhusu? Kauli si za kwako hizi. Wewe ni Abubakar au wewe ni Ali? Kuna mahali hata kwenye kitabu cha Kiswahili tu cha kifiqhi tu cha kutawadha tu umetajwa wewe? Hakuna. Wale wamesifiwa na wametajwa na wameitwa kuwa ni wa kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe nani anakuambia wewe ni mkweli? Nani aliyekusifia? Anakutambua nani? Una hadhi ipi? Vumbi la udongo kwenye pua halifananishwi na manzila ya mtu. Wewe je, hata vumbi liloko chini ya kiatu halifananishwi na manzila ya sahaba hata siku moja. Jiulize hivi, ukifa wewe humo unakosa nini? Labda hilo tu. Yaani mimi nikifa fulani, mimi nayewachukia masahaba nikafa, humo unakosa nini? Utatajwa kwa lipi la maana sana baada ya kufa? Abadan. Watu watapiga wali wao, kama ni wahitima, kama ni watatu, wanalala mbele na shughuli zao, hata wakakumbuka hata siku moja. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, tukiwaacha sasa Ahlul Bait, makisema kwamba tunasema wao peke yao, waangalie hata masahaba pia wanawasema nini Ahlul Bait. Umar anasema ilikuwa sisi tukikatikiwa ni mvua, tunaenda kutafuta uombezi, tunafanya tawasul, tunafanya wasila, kiunganishi kwa aliye hai. Lakini kana idha qahatu istasqa bil Abbas.
Wakikaukiwa, wakikatikiwa na mvua, wanaenda kuiomba mvua kupitia kwa Abbas ibn Abdul Muttalib, ni ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akasema Umar, Allahumma inna kunna natawassal ilaika binabiyina, ewe Mola wetu wa haki, hakika sisi tulikuwa tukiiomba mvua kupitia tukimfanya mtume ndio daraja letu, atuombee kwa hadhi yake na daraja lake. Fatasqina, unatunyeshelezea mvua ya Allah. Ameshakufa sasa mtume. Wa inna natawassal ilaika biammi nabiyina, sasa tunakuomba mvua tukimweka mbele na tukimuomba yeye ndio atuombee mvua hii, ambaye ni ami wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasqina ya Allah, tunaiomba tuteremshie mvua ya Allah. Fayusqauna, Allah subhanahu wa ta'ala akiombwa hakatai, anawateremshia mvua. Sasa hapa Umar hajalijua daraja la Ahlul Bait Rasulullah, hajawapa heshima yao, si kitu kidogo hiki. Imamu Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, ndio maana akasema watu warudi kwenye tarehe wakasome, anazungumza mazingira yaliyojiri wakati Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu amefungiwa nyumbani kwake, anatakiwa aidha auache uongozi aliopewa akabidhiwe mwingine ama auawe. Na yeye anasema siwezi kulivua vazi nililovalishwa, siwezi kukivua cheo nilichokipewa na Waislamu kwa ridhaa yao, waniue. Watoto wa Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan Al-Hussein radhiyallahu anhuma, wanampenda Uthman radhiyallahu anhu. Waqad kana Al-Hasan ibn Ali yawm ad-dar wa Uthman radhiyallahu anhu mahsur indahu wa ma'ahu sayfun mutaqallidan bihi yujahif an Uthman. Hasan ameenda nyumbani kwa Uthman ibn Affan na ndugu yake pia, muda wa kuwa Uthman amezungukwa na maadui wanataka wamuue, lakini kabeba na yeye panga lake akalivaa Hasan, naenda mimi kumhami Uthman. Kwa nini? Nampenda kwa sababu napendana na baba yangu pia. Fakhashiya Uthman radhiyallahu anhu, Uthman akaona hii sasa ni hatari, hawa watoto watauawa na hawa majamaa hayana maana, haya wanataka tu kunimaliza, watawaua na hawa watoto hao. Akawaapiza, fa aqsama alayhi la yarji'anna, akawaapa kwamba unarudi nyumbani, usibakie hapo bwana, utauawa bwana. La yarji'anna ila manzili, kwamba mtarudi nyumbani. Eh bwana, ni kweli, semeni tunaapa, mnakubali? Naam, tunarudi. Lengo ni nini? Tatyiban liqalbi Ali, ili tu yani kutuliza moyo wa Imamu Ali, wasije wakapata madhara watoto hao kwa kunihami mimi, baba yao atahuzunika. Msiba si kitu kidogo. Hata ukifiwa na mtoto kilema kipofu, moyo unauma, utaumia tu. Wa khaufan alayhi, na huku pia yeye Uthman anaogopea watoto na pia anamuogopea Ali atahuzunika juu ya hili jambo. Huu ni upendo ama sio upendo? Upendo. Sasa katika marwiyati ya Ahlulbaiti kuna mambo ya alaka, mafungamano ya ndoa. Hivi unaweza kuozesha mwanao jambazi? Labda kama unaona unapenda hela za wizi, lakini kama upendi hela za wizi huwezi kufanya kitu nacho. Kila mmoja anataka amuozeshe binti yake mtu thika, mwenye dini, mwenye imani, kwa sababu Mtume sasa anatuambia anapokujieni mwenye dini na tabia njema muozesheni, si ndivyo? Hata wale wasiokuwa na dini wa vijijini pia wanaangalia, huwa ana adabu, ana amani, ukimpa hata ng'ombe atarudisha huyu, wanatazama hata hilo pia. Sasa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu Kama kweli ana ugomvi, na si yeye tu, na maimamu wengine, kama kweli wana ugomvi na masahaba, wasingeyafanya haya ya mahusiano ya ndoa na vitu vinginevyo. Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alipendwa sana na Mtume, mpaka hata Ali wakati mwingine alipotaka kuoa mke mwingine wa pili katika familia ya Amegi kule, Mtume akasema huko simguse mtoto wangu, sitaki ukaja kumletea madhara, kwanza hiyo nyumba yenyewe haijakaa vizuri. Mpaka alipofariki Fatima ndipo sasa Ali akawa na uwezo wa kuoa tena, akaoa wanne kwa haraka haraka tu, maana nguvu alikuwa nazo na uwezo nao, basi tu ni heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa upendo wake kwa Fatima. Lakini baada hapo aliwaoa akina nani basi? Wa kwanza kabisa alimuoa Asma binti Umais. Ni nani huyu? Ni kizuka, ni mjane wa nani? Wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Ay, amchukia Abubakar alafu leo akawa mjane wake. Kwa tusema nataka kumtunzia mke au? Hapana. Sitara, amtunzie heshima yake. Akamuoa pili pia Umama binti Abil As bin Rabi', umuha Zainab binti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na iwe hivyo tutasema huyu ni kwa upande wa Mtume. Lakini hata katika wanawe pia wa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, majina ya Abubakar na Umar na Uthman yapo, na kina Aisha pia yapo. Alafu wakwetu anasema sisi tunapenda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaitwa Abubakar kwambia hili jina mimi silitaki, mimi nitaitwa Bakri. Bakri nini? Anaitwa Uthman kwambia sitaki. Anaitwa Umar hataki, anakataa. Hawa walilaaniwa, hawa hawakupenda Ahlu Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wewe nani wewe? Babu yako mwenyewe umjua alikuwa Mkristo, alikuwa pagani, wala alikuwa nani hujui. Hawa ni watukufu katika mgongo wa ardhi. Wangelikuwa hawana utukufu huo, asingelithubutu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Mtu anaruzukiwa mtoto, jamani, mtoto si ni kipenzi sana kwa baba yake? Na katika mapenzi mazuri si ni baba kumchagulia mwanawe jina zuri? Kwa hivyo ina maana Ali hakujua kabisa anaenda kumpa mtoto wake Abubakar, na alikuwa hajui kabisa anaenda kumpa mtoto wake Umar, hajui kabisa majina mazuri anaenda kumpa mtoto wake Uthman, hajui. Yani wewe ndio unayefahamu na wewe ndio unayejua. Itwa tu jua kali, itwa kafia Ulaya, lakini heshima masahaba itabakia kuwa pale pale, chukia ama usichukie. Haya, katika watu pia walioupata ukwe wameoa nyumbani kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Umar pia alioa. Umar alioa, alimuoa Umm Kalthum binti Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Abdurrahman bin Amir alioa, alimuoa Khadija binti Ali. Muawiya pia alioa bin Marwan, alimuoa Ramla. Al-Mundhir bin Ubaida ibn Zubair ibn al-Awwam, kizazi cha masahaba, alimuoa Fatima binti Rasul binti Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Ni uongo uongo tu, ni maneno ya pumba ambayo hayana ukweli. Yaani majina ya Abu Bakar, majina ya Umar, Uthman, Aisha, mpaka inafikia wakati mwingine anakuwa hata na wawili, al-Kubra wa Sughra, kwa kuyapenda. Wewe hata ukiyachukia, mwite wa kwako cha usiku atakaa nalo hilo, hamna shida, hamna shida. Mwite cha urembo atabaki na hilo, hakuna shida. Mwite madaraka na makusudi, wacha abaki nayo. Kwa nani haja na majina ya watoto wako? Lakini usicheze hata na majina masahaba, maana nafasi hiyo huna. Huna. Nataka nimalizie tu na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ituunganishie jilsa yetu kwa pamoja, tumalizie hapo. Katika Sahihi Muslim, Mlango ambao unazungumzia fadhila za masahaba, hadithi namba 4504 iliyopokewa na Abi Burda an abihi qal sallaina al-maghrib ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qulna law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha. Asema tulisali siku moja sala ya magharibi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukabaki msikitini, kisha tukaambizana baina yetu, lau tubaki hapa msikitini mpaka tuswali pamoja na Mtume sala ya Isha. Manake kukaa swala, yani baada ya swala mpaka swala nyingine, hiyo nayo ni ribati, ni jihadi hiyo nayo, mpaka tusali Isha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema fajalasna, tukakaa. Fakharaja alaina, akatoka akatujia Mtume na ametukuta bado tumeketi. Faqala ma ziltum hahuna, bwana hamjatoka bado mpo. Qulna ya Rasulullah, tukasema ya Rasulullah, sallaina ma'aka al-maghrib, tumesali pamoja na wewe sala ya maghrib. Thumma qulna, kisha tukaambizana baina yetu hapa, najlis hatta nusalli ma'aka al-isha, tukae mpaka tusali pamoja na wewe sala ya isha. Mtume akaona sasa hawa katika faida ambazo nataka niwapatie, ngoja niwape tamko maalum, ngoja niwafanyie conference center, maana sio wamekuwa wananisubiria, ngoja niwape kitu. Akatazama juu, mara nyingine huangalia juu kama kuna jambo anataka kulizungumza, hata wahyi unakuja pia kutoka juu. Na kabla hapo akawaambia ahsantum au asabtum, mmefanya vizuri sana kubaki hapo. Kisha ndipo akanyanyua kichwa chake juu akasema, an-nujumu amanatu lis-samaa fa idha dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad. Hizi nyota hizi ndio hifadhi, ndio pambo, ndio kinga, ndio dalili ya uwepo wa mbingu na kutulia kwake. Siku zikiondoka nyota hizi, basi mbingu imefikiwa na kile ilichoahidiwa mbingu. Wa idha samau nshaqqat, zitakapopasuka pasuka hizi mbingu na mawingu, ndio muda wake utakuwa umefika. Nyota ndio hifadhi, ndio ulinzi, ndio amana inayochunga hizi mbingu. Siku zikiondoka tu hizi nyota, basi na mbingu haina salama. Wa ana amanatu li ashabi, hapo sasa na mimi ndiyo ulinzi, ndiyo hifadhi, ndiyo amana, ndiyo hazina, ndiyo kila kitu kwa masahaba wangu. Fa idha dhahabtu, nitakapoondoka, nikafa nikaondoka, ata ashabi ma yuadun, watajiwa masahaba wangu na yale ambayo yatawafika. Fitina zitakuja, ugomvi utakuja, watatukanwa, watakufurishwa, watalaaniwa nikiondoka. Kisha akasema wa ashabi, na hawa masahaba wangu pia ni amanatu li ummati, na wenyewe pia ndio ulinzi, ndio mwongozo, ndio dhima na amana ya umma wangu. Hawa masahaba ndio dhima na amana ya umma wangu. Fa idha dhahaba ashabi, wakiondoka hawa masahaba, wakishakufa masahaba hawa, ata ummati ma yuadun, umma wangu utafikiwa na kile ambacho kweli kilikuwa kinasubiriwa kwao. Ndio haya, hakuna sahaba hata mmoja zaidi. Sasa ni mchanganyikeni kweli kweli, atatoka mtu huko Tuko pamoja mpaka hapo? Alafu hao hao ndio wanaowakufurisha na kuwatukana na kuwalaani masahaba. Hii Qur'ani ni ipi ambayo umehifadhi wao? Kwa sababu Qur'ani hii inasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Hii ya kwao ni ipi? As-sabiquna al-awwaluna ya kwao ni ipi? Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ni akina nani? Si masahaba. Ashiddau 'ala al-kufar. Hii umehifadhi Qur'ani ipi? Sasa kama hawawezi kuona haya kumzulia uongo mtume, kuwazulia uongo masahaba, kukanusha ukweli wa Allah. Allah anasema ulaika humus sadiqun humul muflihun, ndio waliofaulu masahaba, ndio wa kweli. Alafu kinazuka tu kirusi kinasema hao walilaaniwa, hao ni makafiri, hao waliritadi. Utadhani alikuwepo siku hiyo. Ndugu zangu, tutahadhari sana. Yaani hizi ni zama mbovu mbovu kuliko maelezo, mbovu mno. Hakuna chuki wala ugomvi baina ya ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na masahaba, halipo, halipo. Tusingeyaona haya wala kuyasikia haya. Inshallah nadwa yetu inaendelea. Kwa leo mimi niishie hapa. Kesho inshallah muda kama huu Masjid Qiblatain. Natumai Sheikh ataendelea kuyazungumza haya, sikupaswa mimi niyaseme, ila nakupa tu bainifu kwamba hatuhitaji dalili nyingi wala maneno mengi sana wala maruwayatu mengi sana. Moja tu latutosheleza, moja tu, kwa sababu hatushindani, ukweli upo wazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.